Raundi hii wamedata.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Mtazamaji, ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, hasa mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa mwanadada Esma Platnumz, ambapo siku ya jana ilikuwa ni siku yake ya kufunga ndoa. Ni siku ambayo dada Esma Platnumz alijipatia jiko lake, sasa mnamaanisha mume wa kwenda kuishi naye. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni baada ya kuona mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Mnyama maarufu kama Baba Lao kudondosha machozi. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza kulikoni mwanamuziki Diamond Platnumz kudondosha machozi kwa sababu ya dada yake kuolewa. Sasa watu wanasema hii labda inatokana na nini, lakini bwana, mimi niko na mchambuzi mwenzangu hapa baada ya kuona picha ya Diamond Platnumz akitokwa na machozi kwenye harusi ya dada yake.
Diamond haamini kile kitu ambacho Esma Platnumz kimeweza kufanyika hapo jana. Na kwa sababu alikuwa karibu sana na Esma Platnumz, na ukiangalia Esma alikuwa mshauri mkubwa sana wa Diamond hususani kwenye kazi zake mbalimbali. Hata Diamond Platnumz aliwahi kuzungumzia kwamba Esma amekuwa rafiki yake wa karibu sana na ndio maana tuliona Diamond amechukua nafasi kubwa sana ya kuweza kumlea Esma Platnumz, na kwa sababu Esma Platnumz kwamba ikumbukwe anatangaza pale Wasafi TV, Wasafi Radio pale,
Mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa sana, unaweza ukadrop comment yako. Comment yako hapo chini ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz kumwaga machozi hadharani kabisa kwenye siku ya harusi ya dada yake Esma Platnumz. Tumeona watu wachache sana ambao wanaweza kudondosha machozi ukumbini mbele ya umati wa watu, na hiyo ni dalili tosha kabisa kwamba jinsi gani Diamond Platnumz alivyokuwa na furaha dada yake kuolewa, kumpata mumewe sasa na kutulia kuanza maisha mapya. Comment yako ni muhimu sana, lakini pia hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe. Fanya kubonyeza hayo maandishi, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba wewe ni moja mafansi wakubwa kabisa kwenye channel yako ya kijanja kabisa in town, PTV Tanzania, chama la wana, ama ni aje?
kama tulivyoshuhudia jana. Tuliona mastaa wengi sana waliweza kumiminika pale kwenye ukumbi.
Na Esma Platnumz ni mfanyabiashara na ana maduka ya nguo na vitu vingi sana ambavyo anavifanya mbali na kuwa tu mtangazaji pale Wasafi, lakini ni mwanadada ambaye ni mjasiriamali. Ni wadada wachache sana ambao wanabahatika sana kuolewa, kwa sababu unaweza ukakuta wewe kama wewe hapo una dada yako, lakini unakuta dada labda hatulii kwenye mahusiano, leo yuko na Juma, kesho yupo na Ali.
Ndio.
Sasa ni kitu ambacho Diamond Platnumz jana ametoa machozi kwamba haamini kabisa dada yake kwamba amefunga ndoa na sasa kwenda kutulia kwenye mahusiano na mume moja kwenye ndoa sasa. Namaanisha sasa jamaa akirudi jioni na kifurushi chochote jamaa anapokelewa bwana. Tumeona wasanii wengi sana wanaishia kuvalishana pete, lakini hawafiki hatua kama mwanadada Esma Platnumz aliyofikia siku ya jana kufunga pingu za maisha. Na hii bwana, kwa wasanii wengine nao wajaribu kujifunza kwa Esma Platnumz, labda nao siku moja inaweza ikawa siku ya furaha kabisa kama hii ambayo imeonekana hapa kwa dada Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi Diamond Platnumz bwana amejipatia shemera bwana, yuko na shemeji sasa hivi. Mambo bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache sana na dunia inakwenda kwa kasi kubwa sana.
Ya, ni kweli. Nafikiri hata mabinti ambao sasa hivi wapo tu kwenye mahusiano wangeweza kuiga tu mfano wa Esma Platnumz kwa ili nao waweze kufuata zile hatua ambazo zinastahili pia.
Lakini bwana, hebu tujaribu kusoma baadhi ya komenti za mashabiki ambao wamefunguka kuhusiana na hii harusi ya mwanadada Esma Platnumz. Hapa kuna jamaa anaitwa Ali Juma kutoka Chalinze pale, anakuambia bwana Esma Platnumz, wewe ni mrembo sana, kwa hiyo nakutakia kila la heri bwana kwenye ndoa yako. Kama ni kiki basi tafadhali bwana zisiwe kiki bwana. Kwa hiyo na mwingine hapa anaitwa Asha Asha anakuambia yeye yuko maeneo ya Chamwino Dodoma huko, anakuambia mimi namuombea huyo mume wa Esma Platnumz basi atunze hicho chema bwana, kwa sababu Esma Platnumz ni dada wa Diamond Platnumz, kwa hiyo hakikisha kwamba anamtunza ipasavyo bwana.
Lakini pia kuna maoni mengi sana ambayo nimeona watu wengi sana wamecomment sana hapa. Lakini pia kuna Baraka Juma, yeye anasema yupo Sumbawanga pale. Anasema kwamba mimi nawapongeza tu kwa hatua walioweza kufikia, ila Mwenyezi Mungu tu awatangulie kwenye hiyo ndoa yao iweze kudumu.
Bwana mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya maoni ya mashabiki wa mwanadada Esma Platnumz ambao wamejaribu kutiririka hapo chini kumpongeza mwanadada Esma kwa hatua ambayo ameichukua kwenda kuanza maisha mapya, na maanisha ndoa. Kwa hiyo na wewe mwenyewe kama unatizama tu hii clip basi hujaoa au hujaolewa, fanya mchakato bwana ili kuweza kukamilisha na mwenza wako, ili na wewe siku moja ukatolewa comment ama sifa mbalimbali kama ambazo anazipokea mwanadada Esma Platnumz na mumewe. Kwa hiyo sasa hivi Diamond Platnumz amepata shemera bwana. Gonga subscribe hapo chini mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, chama la wana.
Raundi hii wamedata.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana, chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute